Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka, sura ya 6 aya 43 hadi 49. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ukashuka, ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kanisa leo linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa kanisa. Katika tafakari neno la Mungu siku ya leo, tunakumbushwa katika Injili yetu kuwa tabia njema hujionesha kwa matendo mema. Yesu Kristo anatukumbusha leo kuwa hakuna mti mwema uzao matunda mabaya. Tabia ya mtu huanzia na mawazo yake yanayotoka moyoni mwake, kisha akilini, na baadaye hutoka nje kwa njia ya matendo. Kutokana na hilo, yale yanayotoka nje ndiyo yanakuwa chanzo cha mtafaruku na chanzo cha mtu kusababisha mtafaruku na kukosesha amani. Yesu anatukumbusha tena kuwa katika miiba hatuwezi kuichuma tini, wala katika michongoma hatuwezi kuchuma zabibu. Tabia yetu njema ndiyo chanzo cha baraka kwa nje, hasa pale watakapotuona tukiaishi yale yanayotokana na midomoni mwetu, yanayotokana na yale tunayoyatenda, na yanayotokana na yale pia tunayoyanena. Kwa maombezi Mtakatifu Yohane Chrysostom, tumuombe atuombee ili kweli tuwe watu wa kuzaa matunda mema. Yale tunayoyanena, yale tunayoyawaza yaendane na matendo yetu. Tumuombe Mtakatifu Yohane Chrysostom atusaidie na kutukumbusha kuwa matendo yetu mema na tabia zetu njema zinajionyesha kwa njia ya tabia zetu, kwa njia ya matendo yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Chrysostom atusaidie pia kujikumbusha kuwa tujionyeshe tabia njema kwa watu wale tunaoishi nao, ili wao pia waweze kubadilika. Tukijengea uzio huo, utafananishwa na yule mtu ambaye amejenga nyumba yake katika msingi imara. Hata mafuriko au maji ya nguvu yanapokuja kuipiga nyumba hiyo haiwezi kuanguka. Halikadhalika, tujengea uzio bora, tutafananishwa na huyu mtu ambaye amejenga nyumba yake katika msingi imara. Na kwa msingi wa imara ni kufanya matendo mema kwa nje, ambayo yanatokana na mawazo yetu mema yanayojengeka katika mioyo yetu, na hatimaye yale yanayotoka nje yawafaidia watu wengine. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifrid Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Parokia ya Rondo, paroko wa parokia ya Rondo. Tumsifu Yesu Kristo.